Naam, karibu tena sasa katika Kipyenga cha Mwisho, tuyatazame tena yale ambayo yanajiri katika sheria 17 za soka. Kama ilivyo kawaida, ni darasa huru hili kuweza kujifunza, kukumbushana baadhi ya maamuzi yanayotokea katika michezo mbalimbali, kuangalia sheria 17 zimezingatiwa namna gani na kama zimetimbangwa namna gani. Haya ndiyo mambo ambayo yanaletwa ndani ya Kipyenga cha Mwisho kutoka hapa Azam TV. Mimi ni Omar Katanga, nitakuwa na mtaalamu hapa Osman Kazi katika kuhakikisha kwamba utaalamu wake anatupitisha kwenda kujikumbusha sheria hizo 17 bila wasiwasi wa aina yoyote. Na wewe mwanafunzi, kwa maana ya kwamba wewe ambaye unasomea ama unataraji kwenda kusomea mambo ya uamuzi, itakuwa ni faraja kubwa sana kwa upande wako kwenda kujifunza baadhi ya mambo haya ambayo yanaonekana. Na wewe mwamuzi wa zamani, wakati unatazama kipindi hiki unaona kabisa kwamba ndio sheria 17 zimezingatiwa ama hazikuzingatiwa. Na wewe mwamuzi ambaye hivi sasa bado unaendelea kuchezesha, utabaini kabisa kwamba kuna mambo pengine ulienda sawa na mambo ambayo hukwenda sawa. Ndio maana ya kuwepo kwa kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho. Kazi, uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje?
Vizuri kabisa Sheikh.
Kuna mpya gani?
Mpya zipo nyingi Sheikh.
Kwenye afya yako?
Alhamdulillah gangari.
Uko ngangari eh?
Yeah.
Sawa. Basi tutarejea baada ya muda si mrefu kuja kuangalia tukio moja baada ya jingine katika Kipyenga cha Mwisho. Endelea kuwa nasi. Na sasa moja kwa moja tuanze kuangalia tukio moja baada ya jingine na tuelekee uwanjani sasa ili tuweze kuangalia haya ambayo tumeandaa. Kabla hujawasha chochote hapa na kuangalia haya matukio ambayo tumeandaa leo, kuna hadithi ulitaka kunisimulia kidogo, dakika moja tunakupa.
Na mambo mawili. Naomba sekunde 90. Tutatumia sekunde 45 kila moja.
Sawa, amna tabu.
Ya kwanza, nimepata salamu kutoka sehemu mbalimbali kwamba Kazi aliyekupa mpira
Ndio
amefanya jambo la maana kweli. Sasa show imeonekana kweli ni show ya sheria za mpira, kwa sababu ulikuwa unaingia kwenye show sisi kumbe wengi walikuwa wanafikiria hiyo, lakini Cholo ndio ikabidi ajiongeze, akasema bana Kazi, hebu chukueni mpira.
kabisa. Mpira
Sasa nikwambie tu, jana usiku jana Cholo tangu wiki iliyopita to present show alikuwa hanipati. Kila akinipigia simu namwambia bana niko sehemu fulani, niko sehemu fulani, niko sehemu fulani.
uko bize,
Jana kaniona mimi niko juu ya bodaboda pale kwenye ile flyover inayounganisha Mapipa na Mikumi.
ndio
Unajua Mapipa na Mikumi sasa hivi kuna flyover, bonge moja la flyover.
sawa sawa.
Kaja na gari yake kanikimbiza, ananipigia honi, nikasema nani huyu, kuangalia namna hii?
Cholo unamuona.
Ananiambia Kazi. Sasa ndio ile kipindi inaonekana kweli kipenga cha mwisho cha soka, mpira umewapendeza sana. Asante sana.
Asante sana Cholo bwana kwa hii sapoti kubwa ambayo umetupatia. Mpira unang'aa. Uko vizuri.
Of course, uko vizuri.
Hii namba ngapi?
5, namba 5.
Namba 5. Hii wanachezea sisi watu wakubwa.
Yes, yes, yes.
5 4.
Size imewekwa wapi hii hapa size?
Saizi ngapi hiyo?
Hapa wameweka pound, uzito wa mpira 4 to 6 pounds.
Ala, kwa maana ya uzito
Upepo unaowekwa humo. Size hii hapa imewekwa namba 5. Na hii ukiona hii hapa, hii logo, hii ndio logo inayothibitisha kwamba mpira huu ni mpira wa viwango vilivyokaguliwa.
5. Hiyo logo inaonekana hapa.
Yes, moja hapo ni hii hapa ambayo inaonyesha size ya mpira wa uzito wake na upepo kiasi gani unatakiwa ujazwe.
Unatakiwa kujazwa hapa.
So unaujaza
Ndio maana wachezaji kuna wakati wakitaka kurusha wanasema huu bwana, hebu lete huu.
huu sio.
Yaani vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Sawa, hilo tukio la kwanza.
Kwa hiyo Cholo ametupa mpira unaofaa.
La pili, amefanya jambo la maana sana.
Ya pili bwana, nimegundua sekunde 45 hazitatosha. Lakini tutaenda nazo kadri tunavyochambua.
Na kadiri mambo yanavyozidi kwenda.
Au ngoja nafanya hivi. Katanga, kuna kitu mimi nimekigundua. Na wiki iliyopita Nilipost kwenye page ya Osman Kazi uchambuzi kadha wa kadha ambayo tulifanya hivi.
Nakumbuka.
Sasa kuna comment, nikawa na nia yangu nipate zile comment watu wanasemaje kuhusiana na hizo comment.
Tujue hawa wanafunzi wanaotusikiliza, hawa wadau wanaotusikiliza, wao wanaelewa vipi?
Yes, wanahitaji kujua nini.
Naam.
Unaona? Sasa naomba nisome comment chache tu.
Sawa.
Naanza na mtu anaitwa Hans 8372. Sasa hii 8372 sijui ni nini.
Ni yeye mwenyewe hiyo.
Haiwezi ikawa hata mwaka wake wa kuzaliwa, hazifanani hata kidogo. Siku hizi kipindi cha Kipenga cha Mwisho unatenda haki. Kwenye ukweli unaongea ukweli, tofauti na zamani. Jamani, Hans maoni yake.
Maoni yake hayo.
Tofauti na zamani, picha za Yanga una edit ionekane mchezaji wa Yanga kweli kakosea na referee anakuwa sahihi. Sawa. Kuadhibu, lakini kwa sasa takriban kipenga vipindi kama tatu nyuma unakitendea haki. Akapiga makofi.
Aha.
Sasa nitamjibu tena Hans leo hapa.
Ndio, ndio.
Okay, mwingine anaitwa Maka Miali Makame. Yeye anasema nilizungumzia ile nani fauli ya ilikuwa ya nani hivi?
Baleke
Nani hii?
au ni nani?
Mchezaji nani huyu Juma Shabani alivyodondoshwa nje ya penalty area.
Aha. Ah, ndio.
Unakumbuka ile tukio?
Nakumbuka pembezoni hivi.
Yeye anasema kwamba hapo hakuna penalty, na sisi pia tulisema hivyo kwamba haikuwa penalty kwa sababu alidondoshwa nje ya penalty area.
Ndio. Lakini ilikuwa ni faulo ya kadi.
Ya, ilistahili aonyeshwa kadi.
Ndio. Kuwa na kadi.
Ilistahili kuwa foul ambayo mwamuzi
Hakuitoa.
hakuitoa.
Naam kabisa.
Ndicho hicho tulichosema.
Bila shaka.
Sasa ndugu yetu aliyeanza kutoa maoni yake
Pongezi na maoni yake.
alisema kwamba huwa tuna edit wachezaji. Mmoja kati ya vitu ambavyo huwezi ukafanya kupitia mashine ya libero ni hii kwamba ukamsimamisha mchezaji asiende alafu mwingine apite. Hiyo haiwezekani. Ufanye ufanyavyo, haiwezekani.
Yaani umsimamishe ili
Sawa. Mimi labda nimwambie kitu moja. Kwa nini anaona kipenga cha mwisho sasa hivi kinatenda haki? Approach yangu ya kutoa maelezo imebadilika mno. Nacho kisema ni kile kile nilichokuwa nasema miaka yote hii, miaka 10 hii ya Azam TV Damdam. Nimekuwa nikisema vile vile navyosema leo hii, ila nimebadilisha tu approach.
Hivyo hivyo.
Kama unakumbuka mwanzo wa mwaka nilisema kwamba safari hii nakuja kivingine. Kwa hiyo approach yangu hii, nashukuru kwamba wadau mumeanza kunielewa vizuri.
Naam. Na ndio maana huyo mshabiki na yeye ameelewa
Kaka, huwezi, yani katika vitu ambavyo huwezi ukafanya ni kumsimamisha mchezaji wa nani, alafu mwingine aende, au sijui huyu mguu wake umeenda kwenye kumtegea na mwingine.
huyo, alafu mwingine aende au aonekane sio offside ama sio offside.
Hiyo huwezi ukafanya kupitia taaluma ya libero tulio kuwa nayo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa?
Kwa hiyo hakuna uonevu wala upendeleo, maana yake aelewe namna hiyo.
Hapana. Kabisa.
Sawa sawa.
Sawa bwana. Haya. Kaka, tuje sasa leo. Leo wiki hii zimechezwa mechi mbili za ligi kuu.
Ndio.
Moja ilikuwa mechi iliyokutanisha heavyweight wa eneo la kati, tunaweza tukasema, kwa maana ya Ihefu Football Club ya ndugu yetu Fahad na Singida Big Stars ya waziri wetu wa fedha.
Ndio.
Walikutana na ilikuwa bonge moja la mechi.
Wakakutana Highland Estate Stadium.
Yes, bonge moja la mechi. Sasa tuangalie matukio yaliyotokea kwenye hiyo mechi. Sina shaka kwamba hapa mpira umemgonga Mchezaji wa Singida Big Stars mkononi, tena mkono wake unapanda na huo mpira.
Mkononi.
Sina shaka na hilo hata kidogo. Angalia hapa, sawa eh? Mpira huo unakuja, mkono unaenda unapanda na mpira kwenda juu, lakini hii bado inakuwa sio tukio la handball. Kwa nini haiwi tukio la handball? Kama mtakumbuka, nimekuwa nikisema kwamba mpira unaotoka kuchezwa mguuni moja kwa moja ukaja kwenye mkono sio handball. Sasa hapa sio tu kwamba mpira umetoka kuchezwa mguuni, lakini mpira pia ulidunda chini. Unaona mpira umemgonga kwanza mguu wa kulia kwa ndani, halafu ndio
Kwenye kulia na ukapanda juu
ukapanda juu ukaenda mkononi.
kwenye mkono,
Mpira wowote unaotoka mguuni kwenda mkononi haihesabiki kuwa ni handball, kwa sababu intention ilikuwa ni kucheza kwa, au cheze ule mpira kwa mguu, au sivyo?
mguu.
Bahati mbaya mpira umemgonga mguuni ukaja ukapanda mkononi. Haikuwa kusudio la huyo mchezaji kunawa ule mpira.
Ala.
Yes.
Kwa hiyo hata mimi nikawa kwenye boksi lako, eneo lako la goli, area, penalty area, na
Kaka, mbona hiyo nime... Yes, penalty area. E bana, tutatafutwa sasa hivi na mwalimu Manyama Bwire, shauri zako.
natafuta matokeo, nikafanya tu kuubetua mpira ili ukugonge kwenye mkono, mwamuzi afunike penalty.
Aha. Okay.
Atafanyaje mwamuzi?
Hapa namaanisha mpira uliotoka kwenye mguu wako kwenda kwenye mkono wako.
Si ndio? Mguu wako wewe, wewe mwenyewe.
Yeah, yani utoke kwenye mguu wangu uje mkono.
Aha. Uje kwenye mkono, ni muhusika mwenyewe.
Yes, sio kwa mpinzani.
Nimekusoma. Kwa mtu mwingine.
Yes, sio kwa mpinzani.
Hapo sawa. Ni yeye mwenyewe, mpira umepigwa kutoka hapo, umemgonga kwenye mguu wake wa kulia.
Yes. Never Tigere ameupiga, umekuja wa yeye katika jitihada ya kutaka kucheza huo mpira, mpira unamgonga mguuni alafu unapanda juu unamgusa mkononi.
Mguuni, unapanda juu, unamgusa mkononi. Hiyo sio handball.
Hiyo sio haiwi handball, haihukumiwa.
Na mwamuzi aliamua nini hapa?
Aliondoka na mufu. Alikuwa sahihi kutoa penalty hapa. Unaona?
Hakutoa.
Yeah, hakutoa penalty.
Ni nani huyo mwamuzi? Ndio haya maingizo mapya.
Ni katika hii intact mpya ya.
Maingizo mapya. Pongezi kwake, ameiona vizuri.
Usiwe na haraka, twende taratibu.
Lakini kwa hii kwanza tunampongeza.
Twende taratibu, twende taratibu.
Ndio.
Sawa. Nakuja sasa kwenye penalty waliopata Ihefu Football Club.
Ihefu.
Okay? Mbona unaanza kucheka kaka?
Nimefurahi. Nimefurahishwa.
Okay.
Na matukio.
Okay. Adam hapo ana. Hapo ilikuwa bato kati ya Pasco Sechiwawa na Rashid Juma
Mtabigwa.
Mtabigwa. Au sivyo? Nurdin Suleiman anapenda sana kutumia majina matatu, na katika watu ambao wanashabikia majina matatu mimi ni mmoja wapo.
Nurdin Suleimani huyo.
Sasa mbona jina lake la tatu hatulijui?
Rashid, yeye mwenyewe atumii. Rashid Juma Mtabigwa.
Pasco Sechiwawa, au sivyo?
Osman Kazi.
Mohamed Shafi Kazi,
Sawa.
Omar
Abdallah Katanga anamalizia na Mungu anamuona.
anamalizia na Mwalibwa. Bana, haya, tukio ndo hili hapa. To me there was no penalty hapa. To me hapa hakuna penalty. Why?
Mbona uniulize mimi? Au unatoa maelezo?
Acha nitoe kwanza mimi maelezo, alafu wewe utatoa ya kwako.
Sawa, sawa.
To mimi hapa hapakuwepo na pigo la penalty, kwa sababu pigo la penalty ni pale Ambapo mpinzani badala ya kucheza mpira
Mwili wa mwenzake.
anacheza mwili wa mwenzake. Sasa ukiangalia hapa, hii ndio inatupa picha halisi. Rashid Juma kaucheza. Bwana, penalty. Kabla ya mpira nani? Kabla ya mguu kwenda kwenye mpira, una angalia hii hapa. Yeah. Sahihi kabisa. Yeah. Kwanza alianza kucheza mguu wa Rashid, alafu ndio anaucheza mpira. Kwa hiyo yeah. Ukiangalia vizuri,
Ngoja tuanze tena taratibu.
yeah. Alianza kucheza mguu. Kwa sababu, kwa nini nasema alianza kucheza mguu? Because Rashid Juma, ngoja na hii speed ni kubwa. Umeona hapo ameucheza kwanza mpira.
Rashid.
Yeah. Unaona hapa? Hapa mguu wake unacheza mpira kwanza. Sawa? Baada ya kucheza mpira, Serge Wawa anaenda kucheza huo mpira, lakini anaanza kucheza mguu wa Rashid Juma, then ndio anaucheza mpira, anabadilisha mwelekeo wa mpira. It is a very tight call, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu ambayo sisi tumepewa, ambayo ni screen na stoppages hizi tunazo tukafanya, kwanza alianza kumblock Rashid Juma baada ya kucheza ule mpira aliucheza mguu wake, alafu ndio
Mimi sioni kama ni penalty na wala sioni kama aliucheza mguu wa Rashid Juma. Naona yeye ndo akaucheza kwa sababu mguu wa Rashid Juma umechelewa kufika. Pascal Wawa ameupiga mpira na ukatoka kwa mwelekeo wake ambao amepiga.
ngoja nikusaidia hapa hapa, angalia hapa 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 nakusaidia.
Unaona?
Nope.
Mguu uko nyuma Rashid Juma. Mguu wake uko nyuma. Tuende taratibu. Unaona?
Kaanza kumgonga kwenye ugoko, angalia vizuri, angalia vizuri, ameanza kumgonga kwenye ugoko. Njoo hapa mwalimu, hapana, sikiliza, njoo simama hapa, utakubaliana na mimi.
Naona vizuri sana. Kacheza mpira.
Hapana,
Hii kwangu sio penalty.
nope, hapana. Yes, hebu tuchukue hivi hapo. Nani mguu wa nani uko kwenye mpira hapo? Mguu wa nani uko kwenye mpira
Irudishe taratibu.
hapo? Ndio mguu wa Rashid unakwenda. Okay, hapo mimi napataka hapa hapo unaposema hamna contact. Contact ilianza hapa hapa ambapo Rashid Juma tayari mguu wake unaenda mbele, hapa ndio kuna contact. Sawa. Na contact yenyewe, kwa nini naitetea hii contact? Kwa sababu weka mpira chini. Sawa. Huu mpira geuka kwako, geuka.
Wakati tuko hivi, si ndivyo?
Yes. Sawa eh? Huu mpira uko kwenye favor yako wewe. Sawa. Sasa mimi nikija nikaweka mguu hapa, halafu nikaucheza huu, au sivyo? Kwanza nitakuwa nimefanya nini?
Umeanza kunigusa.
Nimeanza kuku block wewe, halafu ndio nikaucheza mpira. Ndicho kinachotokea hapa, kwa sababu angalia kiatu cha njano cha nani, cha Pasco, alafu angalia kiatu cheupe cha Rashid.
Lakini haikuwa cha Pascal.
Huyu mguu wake uko chini, huyu mguu wake upo kwenye ugoko. Sawa, mguu uko kwenye ugoko. Kwa hiyo kwanza alianza kumblock. Intention yake ilikuwa ni kucheza mpira, no doubt, lakini kwanza alianza Kublock mguu wa Rashid Juma. Angalia bila nani, itizame vizuri. Hata mtazamaji hapa akiwekewa nani full screen, hapo mguu upo, haupo kwenye mpira. Unaona vizuri?
Mpira ushatoka hapo.
Mpira bado haujatoka. Mpira hapo haujatoka, angalia.
Ushakata kona.
Hapana, hapa ndo mpira unakata kona sasa hivi, angalia. Umeona? Hapo sasa ndio mpira umekata kona. Hapo ndio mpira umekata kona. Hii it's a very tight call, lakini it was supposed to be a penalty because ya attempt ya mguu wa Pascal Wawa jinsi ilivyokuwa kwa nani hii, kwa Rashid Juma. Hiyo kaka, naomba uichukue because
Naichukua, lakini kwa mimi naichukua, lakini kwa macho yangu na jinsi ambavyo tumeitembeza polepole sioni kama ilikuwa penalty.
sasa tufanye hivi, ngoja tufanye hivi, unasikia? Yes. Mbona jibu ipo vizuri tu hapa kaka, mbona mimi naiona vizuri?
Unaona? Mguu wa Pascal umetangulia mbele.
Hapana kaka, haujaenda mbele.
Umetangulia
Haya, hebu niambie, nani ameugusa mpira kwanza?
huyo. Kaupiga mpira Pascal Wawa.
No.
Ndio.
No, Hebu angalia hapa.
Angalia kiatu cha njano.
Angalia kiatu cheupe, angalia kiatu cheupe. Achana na njano kwanza. Mguu nani uko kwenye mpira?
Mguu wa Pascal.
Hapana kaka.
Ndio.
Mguu nani hii? Rashid Juma ndio uko kwenye mpira kwanza. Brother. Look.
Njano imetangulia mbele.
Nope.
Rashid Juma mguu wake umebaki nyuma hapa.
Hapana kaka. Hapana. Eh bwana. Hebu ngoja. Ngoja tugandishe. Hapo.
Mguu wa nani uko mbele? Njano nyeupe.
Mguu bado haujaenda kwenye mpira hapa.
Mguu upi uko mbele hapo? Mguu upi uko karibu na mpira?
Mguu ulioko kwenye mpira ni mweupe.
Ndio mguu ambao uko kwenye mpira.
Ndio uko kwenye mpira.
Lakini mguu upi ambao uko mbele?
Upo kwenye mpira hapo. Haujagusa mpira.
Haujagusa mpira, lakini uko mbele mguu wa Pascal.
Haujagusa. Okay, sawa. Hapo hapo. Hapa nani kaugusa mpira?
Aliyeugusa mpira ni Rashid Juma.
Ndiye aliyeugusa mpira. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba Rashid Juma ndiye aliyeugusa mpira.
Right. Ndo kaugusa mpira. Naam.
Na unampa haki miliki nani kwa wakati huo?
Rashid Juma, Rashid Juma.
Kwamba Rashid Juma ndiye alikuwa anaumiliki mpira.
Ndo amegusa mpira. Ndio.
Sasa approach ya Pascal Serge Wawa ilikuwa ni kucheza mpira. Mimi sina shaka na hilo.
Na amefanikiwa.
Lakini kabla ya kucheza mpira ana contact na mguu wa Rashid Juma ambaye tayari mguu wake ulishakwenda kwenye mpira, ambaye alishaumiliki ule mpira, alishaweka kwenye himaya yake. Kwa hiyo kabla mguu wa Pascal Wawa haujaenda kwenye mpira, umepita kwenye mguu wa Rashid Juma. Ndio hicho tunacho kihukumu, because unaambiwa hapa mpira, Katanga, wewe ni goalkeeper, umeumiliki huo mpira, au sio? Hapa tunakupa umiliki kwa muda gani? Sekunde 6, au sio?
Sekunde 6.
Unaruhusiwa kumiliki. Baada ya sekunde 6 utapuliziwa filimbi ya indirect free kick kuelekea langoni kwako.
Hapo hapo.
Je, hapa ukiwa umeumiliki huu mpira, mimi naweza kuja kucheza kwa kichwa? Naweza mimi kuja kucheza kwa kichwa? Naruhusiwa? Wewe si umeumiliki?
Huruhusiwi, huruhusiwi. Naam.
Siruhusiwi, au sio? Wala kucheza kwa mguu siruhusiwi, au sio?
Naam. Na sekunde zangu.
Una sekunde zako kwa sababu mpira tayari upo kwenye himaya yako.
Himaya yangu.
Lakini mpira umeushikilia hivi. Mpira umeushikilia hivi, au sio? Hapa mimi naucheza si ucheze?
Unaweza kucheza.
Because haujaumiliki. Ndio hichi alichokifanya.
Tofauti ya hii na huu mfano uliotoa.
Mfano niliotoa hapa,
Mimi nakuelewa kwamba kwa mujibu wa sheria mtu ambaye yuko karibu na mpira na ameugusa, yeye ndio anapewa miliki ya ule mpira. Sawa, tunakubaliana. Lakini kilichofanyika hapa, mguu wa Pascal umetangulia mbele. Ndio Rashid Juma mguu wake umekuwa kwenye mpira hapa. Unaona hivi? Unaona hivi? Ngoja sasa nikutolee mfano wewe.
ameugusa hajaugusa?
Hebu sogea hapa, weka hapa.
Ameugusa hajaugusa hapa?
Sogea hapa. Sogea hapa. Wewe ndio Rashid Juma, nakuelekeza sasa.
Aha. Sawa.
Mguu wako uwe hapa kwenye mpira.
Ndio uko kwenye mpira hapa.
Hapa sasa, hapa.
Hapa.
Kaka, Hebu tizama.
Sio huku.
Utizame huu mpira.
Si unaona hivyo?
Hapo.
Sasa weka kama alivyoweka yeye.
Sawa. Haya.
Weka kama alivyoweka yeye.
Hapa.
Alafu mimi nakuja na ucheza mpira namna hii.
Sasa huu mguu wako mbona unaonekana huko juu ya mguu wangu?
Ndivyo ilivyokuwa.
Eti Omi, mbona mguu wako unaonekana uko juu ya mguu wangu?
Wapi?
Hii hapa.
Sio uko mbele kabisa unaonekana huo.
Subiri.
Uko mbele kabisa.
Subiri, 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 subiri. Subiri. Hapa unajua mpaka sasa hivi hapo Pasco hajagusa mpira. Mpaka sasa hivi hapo Pasco hajaugusa mpira.
Lakini mguu wake uko mbele.
Hapa sasa ndio mguu wako unaanza kwenda kwenye mpira.
Hiki ni kiatu cha Rashid Juma.
Cha Rashid Juma. Sawa?
Hiki hapa ni kiatu cha Pasco Wawa ambako mguu wake uko mbele.
Yes. Subiri. Mimi ninachotaka kujua ni hii. Hapo mguu uko wapi? Upo kwenye mpira, uko kwenye mguu wa Rashid Juma?
Oh, kiatu cha njano kiko mbele.
Upo mguu uko kwenye mpira, upo kwenye mguu wa Rashid Juma?
Hapo haujakuwa katika mguu wa Rashid Juma, isipokuwa uko mbele, hauko kwenye mpira hapo bado.
Bali upo kwenye mpira? Aha, haupo kwenye mpira, haupo kwenye mguu wa Rashid Juma.
Hapo bado ya. Naam.
Sawa. Lakini mguu wa Rashid Juma tayari upo kwenye mpira.
Yes.
Na Rashid Juma mguu anaupeleka wapi? Anaupeleka mbele.
Ndio.
Au sio?
Naam.
Anaupeleka mpira mbele.
Mbele.
Sasa kama mguu wa Rashid Juma uko kwenye mpira na anaupeleka mbele, na mguu wa Pasco Wawa hauko kwenye mpira wala upo mbele ya mguu wa Rashid Juma, then mimi naitaka hii contact.
Lakini uko mbele ya mguu wa Rashid Juma. Yes.
This is what I'm looking at.
Anafanikiwa yeye kuugusa, kuucheza mpira.
Subiri kwanza, subiri kabla hajaucheza mpira. Hapo si mguu uko kwenye mguu wa Rashid Juma au haupo kwenye mguu wa Rashid Juma? Kaka nisaidie hilo tu. Upo haupo kwenye mguu wa Rashid Juma?
Tukiangalia kwenye skrini kubwa pale
Hapa mguu upo haupo kwenye mguu wa Rashid Juma? Tazama hapa.
Kama ni mimi
Hapana, sio kama ni wewe. Tuambie mguu wa Pasco Wawa upo juu ya mguu wa Rashid Juma au haupo?
haupo juu yake. Mimi naona umezidi mbele. Kwa mimi naona umezidi mbele. Hebu ichezeshe haraka haraka twende nayo. Tujiridhishe katika engo zote. Iachie iplay, tujiridhishe kwa engo zote. Iachie iplay. Bas. Pasco kacheza mpira umeondoka.
Sikatai kwamba Pasco hakuucheza mpira, but alianza kwanza kuucheza mguu wa Rashid Juma kaka.
There is no penalty.
Ameanza kucheza mguu wa Rashid Juma. Kaka, ukipewa chumba cha VAR bana, hii hapa. Hii hapa, hii hapa.
Mguu.
Ehe. Mguu uko kwenye mpira, uko juu ya mguu wa Rashid Juma.
Wewe unasemaje?
Uko juu ya mguu wa Rashid Juma.
Hii ni penalty.
Yes, it's a penalty.
Mimi kwangu mimi sio penalty.
Kaka, utasababisha watu VAR wasiamini.
Wanaiamini na mimi nakubaliana na wewe kwa mujibu wa sheria.
Hapana, hawataiamini. Kwa sababu gani? Hapa anayemiliki mpira ni Rashid Juma. Ndiye anayemiliki mpira.
Na mimi nimekubali.
Na Serge Wawa ameenda mpaka hapa.
Ndio kaucheza mpira.
Mpaka hapa. Hapo bado hajaugusa mpira.
Mpira ndio unaondoka upande wa kushoto.
Brother, hebu angalia. Angalia, hapo ndio mpira ulipoanza kuondoka.
Haya.
Hapo ndipo mpira ulipoanza kuondoka. Lakini
Tumeze mate kidogo. Tutarudi. Ni kipyenga cha mwisho kutoka hapa Azam TV. Bado uko nasi, mwenzangu ni Osman Kazi, mimi ni Omar Katanga. Tunayo matukio mengine mengi ambayo tumeacha hapa, bado tutakuja kuyaonesha na wewe utaendelea kuyafuatilia. Mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa hapa, usiondoke. Na karibu tena, tuendelee na kipyenga cha mwisho. Tuangalie haya matukio tulionayo hapa. Mimi ni Omar Katanga na niko na Osman Kazi VAR ya Bongo, na tunakwenda kuangalia tukio jingine ambalo tuone maamuzi ambayo yametendeka
katika matukio mengine Hii ya nani hii tukio la ambayo tulikuwa tunajadili hapa ya Rashid Juma
katika matukio mengine. Naam. Ndio. Pascal Wawa.
na Pascal Wawa, nikwambie tu kitu kimoja kwamba once mchezaji akishaweka mguu wake kuucheza mpira, akafanikiwa kuucheza mpira, yule ndio anayepewa umiliki wa kwanza.
Umiliki.
Wa pili anayekuja kucheza anatakiwa aucheze huo mpira bila kuhatarisha au bila kuvunja sheria za soka.
Okay.
Sasa sheria za soka zinasema kwamba anayemiliki mpira, anayetakiwa kuchukua ule mpira, anatakiwa aucheze mpira kabla ya kucheza mwili wa mpinzani wake.
Mwili wa mpinzani wake.
Pale Pascal Wawa kwa vyovyote vile, ili ule mguu uweze kufika kwenye mpira, ilikuwa lazima ule mguu upite juu ya mguu wa Rashid Juma ambaye alikuwa anaupeleka mpira mbele.
Mguu wa Rashid Juma. Sawa.
Sawa shehe wangu.
Tumekubaliana.
Haya, sasa
Mechi ile ile.
ile ile.
Ihefu Singida Big Stars.
Naam. Sasa hapa tunaweza tukamaliza kipindi hapa hapa.
Tusikimalizie hapa.
Mimi nadhani ni leo kipindi kitaishia hapa hapa.
Tusiishie hapa, twende nayo tu.
Umeona goalkeeper kitu alichokifanya hapa? Eh? Na hii ndio kucheza mpira bila kuhatarisha usalama wa mpinzani wako. Meddie Kagere ameenda kucheza ule mpira, alikuwa na nafasi nzuri, akataka kumpiga chenga goalkeeper, but angalia nini kinachotokea hapa. Kagere huyo anaumiliki mpira vizuri, sawa, anatafuta namna ya kumtambuka goalkeeper, anarudisha.
Nani kacheza mpira huu?
Sema wewe,
Golikipa.
umeona very clearly.
Kacheza golikipa. Amecheza Meddie Kagere mpira, sio golikipa.
Subiri,
Mguu wa kulia wa Meddie Kagere ndio umeupiga mpira mbele.
exactly, umeona hii
Na golikipa akacheza mwili wa Meddie Kagere.
exactly. Ina maana hii sasa ilistahili kuwa sio free kick, kwa sababu ilitolewa free kick, lakini hii sio free kick, ilitakiwa kuwa penalty.
Maana yake ni foul. Yuko nje.
No, ndani. Iko ndani, ipo ndani kaka. Meddie Kagere huyo anaondoka na mpira. Mpira uko wapi?
Uko ndani.
Uko ndani. Ehe, anarudisha. Wapi faulu imefanyika?
Mguu mmoja ndani, mmoja nje.
Hapana, hapakuwepo na mguu mmoja ndani.
Sawa. Tuna hukumu.
Wakati faulu inachezwa miguu yote ilikuwa ya Meddie Kagere ilikuwa ndani. Umeona miguu iko wapi?
Iko ndani.
Tumekubaliana?
Tumekubaliana iko ndani. Iko ndani. Penalty. Penalty.
Ilistahili kuwa penalty ambayo haikutolewa, akatoa free kick.
Ilistahili kuwa penalty. Hawakutolewa.
Na kwa nini alitoa free kick? Labda
Alikuwa amewaza nini au ameamua hivyo kwa sababu gani?
anajua yeye.
Pengine aliona ni nje kama nilivyoona mimi mara ya mwanzo.
Sawa,
Hebu ngoja ngoja. Ya penalty ya.
ilikuwa penalty, ilikuwa penalty, ilistahili kuwa penalty.
Clear. Clear. Clear.
Sawa. Haya, tunaondoka sasa Mbarali, tunakuja kwanza Morogoro kwenye mechi moja yenye vituko. Hebu kwanza kabla hatujaenda kwenye vituko, hebu ngoja tuangalie baadhi ya matukio. Dodoma Jiji walidai penalty, walikuwa wanataka wapewe penalty, sawa, katika tukio hili hapa.
Mwamuzi anakatakata, anaambia no, hakuna penalty. Duchu anaondoka na mpira hapo. Kuna shaka?
Hakuna shaka kwamba sio penalty. Na bahati nzuri hii mechi nilikuwa naitazama.
Kuna shaka. Ala,
Wakati inachezwa nilikuwa naitazama. Hakukuwa na penalty. Na hii sio penalty. Haujamgusa mkononi, umemgusa kwenye
hii hapa very clearly kifuani, au sivyo?
ndio.
Mpira umeenda straight kifuani na ameficha mikono yake nyuma, hajaongeza size ya mwili.
Mikono yake, mwili wake,
Sasa hapa kuna
na akamwambia mwamuzi ni hapa.
mtu mmoja, angalia Sef Karie kitendo atakachokifanya hapo. Oho, imewahi kuisha. Ngoja tuangalie kwenye original shot. Kama ni haya matukio ndo tungekuwa tunahukumu. Mwangalie, anakwenda chini, anataka kutoboa ardhi, eh?
Ardhi aingie.
Anataka kutoboa ardhi kwa mikono bwana.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo yeah, hapakuwepo na handball.
Hakuna penalty.
Position nzuri ya mwamuzi, alidetect kabisa kwamba hapana, huo mpira haujaenda mkononi.
Ya mwamuzi na
Kwa hiyo alikuwa sahihi kuto.
Sawa. Yuko sahihi. Pongezi kwake. Ameona.
Omar, tunaweza tukapata stool leo tukakaa tukajadili jambo moja, tukio hili hapa.
Tukae kwenye stuli.
Tulijadili kidogo, tukae kwenye stuli au
Ala.
tuliwekee kikao,
Hebu nionyeshe kwanza hilo jambo lenyewe kwanza.
kwa sababu ndugu yangu Tobias Kifaru
Galambwike.
Ligalambwike
Msemaji mkongwe kuliko wote Tanzania.
hivi anamshinda hata Masau Bwire
Kwa sababu yule mtoto mdogo kwa Tobias Kifaru.
kumbe.
Na yeye mwenyewe anajua.
Okay. Kitendo alichokifanya Martin Ilanfya, no doubt
Charles. Charles.
ni Martin Charles Ilanfya au Charles Ilanfya.
Ni Charles Ilanfya.
Charles Ilanfya.
Ilanfya.
Hamna Martin kwenye jina lake.
Labda iwe katikati lakini ni Charles Ilanfya.
Aha.
Alafu rafiki yangu huyu bwana.
Hii swaiba wako eh? Basi okay, nitampost leo hichi kitendo alichokifanya na maelezo tunayotoa. Bwana, kwani tusikae?
Unataka tukae? Alafu tujadili?
Haya bwana.
Ah, sawa.
Tukae eh?
Tukae tujadili. Ndugu yetu huyu. Tukae tujadili.
Bwana,
Kama utataka tukae tujadili, sawa.
kwa nini nataka tukae tujadili hili jambo? Bwana, ndugu yetu Steve, karibu bwana. Tunakuomba hapa mara moja. Wewe ni mdau mkubwa sana wa Kipyenga cha Mwisho.
Kabisa.
Lakini unavyokuja, hebu fanya mpango basi tupate vikalio kama vitatu na wewe pia ujumuike na sisi. Au sivyo?
Ndio. Na ni mtu msikivu sana huyu bwana.
Steve tena. Steve mtu muhimu sana. Sio kwa sababu
Anza kuniwekea mimi hapa. Kaka yako.
subhanallah, jamani, watu kwa kujipendelea huko sasa.
Asante sana.
Sasa watu kwa kujipendelea huko. Ilanfya amekuwa na matukio kadha wa kadha. Naweza nikasema ni ndio striker anayeongoza. Asante sana kaka. Naomba na wewe ukipata kwako
Kuna mambo ya msingi hapa lazima tuzungumze pamoja na wewe.
kwa pamoja, kwa sababu Steve mwenyewe anakuaga floor manager katika mechi nyingi tu, au sivyo?
Ndio.
Anaweza akaenda akaongea na Ilanfya. Unapokuwa mshambuliaji, wewe ndio tegemezi wa hiyo timu katika kuitafutia ushindi.
Naam.
Anatakiwa kukumbuka kitu kimoja.
Ndio.
Angalia kwanza, kabla hatujaanza kumhukumu, angalia nini kilichokuwa kinamtokea. Hapa incident tayari ilishatokea, hatukuona nini kilichotokea wala mwamuzi hakuona. Hii hapa unaona hii kitendo hichi hapa hivi. Omar, mimi nakuja bila sababu yote, nataka Kumbatia.
Ndio.
Sehemu ambayo mimi Wewe unataka kupata uhuru wako.
Sina una mpira.
Wewe ni mshambuliaji, unataka Steve, karibu. Karibu hapa. Wewe ni mshambuliaji, unataka ujinafasi. Mimi nakuja na kukumbatia.
Ndio.
Steve, hebu mkumbatie nani hapa? Bila sababu yoyote, Wewe anakushika.
Bila sababu ya msingi.
Utaghadhibika, hutoghadhibika?
Nitaghadhibika tena pakubwa.
Utaghadhibika kwa sababu mawazo yako wewe, akili yako wewe ni kwamba unataka upate nafasi uweze kuitafutia timu ushindi.
Naam.
Au sivyo?
Sahihi.
Sasa inaposhindikana kwamba mimi wewe unakosa hiyo nafasi, lakini katika njia ambazo sio sahihi, utaghadhibika.
Kabisa.
Ukighadhibika utaenda kufanya hichi kitendo ambacho sio cha halali, kwa sababu unaona anajaribu kujinasua kwenye mikono ya Omar. Matokeo yake Omar anaendelea kumkumbatia, hataki kumwachia. Yule anaghadhibika, anapiga. Sasa leo nataka tumpe darasa. Tobias Kifaru kasema yeye ataongea na mchezaji wake.
Alisema eh?
Alisema katika comment fulani fulani, alisema bana, mimi nitakaa na Ilanfya nitaongea naye kwa sababu ni mchezaji anayetegemewa na timu ya Mtibwa Sugar.
Kabisa.
Au sivyo? Leo hii unakuja kufungiwa kwa sababu ya tukio hili ambayo sidhani kama atakwepa hiyo adhabu, lakini atakaporudi naona kabisa kwamba anatakiwa ajifunze kwamba hawa wazuiaji watafanya kitu chochote kile kuhakikisha wanakutoa kwenye ramani.
Kabisa.
Eh bwana, uongo?
Ni kweli. Na hapo nataka nikazie kidogo kwa sababu alivyoongea Osman Kazi huyu Ilanfya huyu, mimi naweza nikahisi kwamba na matatizo. Kama sio matatizo ya akili basi naweza nikasema labda ni utoto au ni ujana au si ni hulka, sielewi.
Mimi ngoja niweke vizuri hiyo. Matatizo aliyokuwa nayo Ilanfya ni kwamba ana jazba za karibu sana. Unasikia?
Yeah.
Ana jazba za karibu sana.
Za karibu
Na hizo jazba anatakiwa kujifunza kucontrol hizo jazba. Yaani hiyo ni nature. Kuna watu bana jazba zao zipo, wanasema zipo puani hapa. Ukimudhi kidogo tu yeye hasira zinapanda.
Lakini ndo kila mechi ndio itokeo hivyo hivyo.
Unasikia?
Kila mechi shida ni wewe.
Hapana, haiwezi kuwa.
Kwa sababu nimekushuhudia mechi ya Namungo na Mtibwa.
Na Mtibwa.
Nisimamia pale Tuliani pale. Ilitokea kitu ambacho alikifanya Ilanfya hakustahili kwamba akifanye kile kitu.
Ni kweli.
Sasa subiri hapo hapo. Unakumbuka mechi kati ya Mtibwa na Singida Big Stars? Metacha alifanya nini kwa Ilanfya? Unakumbuka?
Ndio, nakumbuka ile tukio.
Alimpiga Martin Ilanfya. Unasikia? Kwa hiyo matukio kama haya yanatokea kwenye mpira.
Ndio.
But hapa mimi ninataka nimfundishe kitu Ilanfya.
Ndio.
Nani Kifaru atafanya kazi yake, Lakini na mimi kama kakake napenda nimshauri hivyo kwamba ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa.
Atazungumza naye.
Sawa, alifunga goli zuri tu kwenye hii mechi against Dodoma Jiji. But mwisho wa siku unakuja kufanya kitu kama hichi. Haya, ukifungiwa umecost team. Ndio yale tunasema kwamba team zinawekeza, zinasajili wachezaji kwa bei kubwa. Alafu mwisho wa siku wachezaji wanakuja kufanya vitu kama hivi.
Anakuja tu mambo ya kihuni tu kama haya.
Ni vizuri hawa wachezaji wakawa wanatafuta mbinu kwamba huyu mchezaji anapomkumbatia hivyo anatakiwa apige hata kile bana nini bana, achana na mimi bana. Anaruhusiwa kufanya kitu kama hiyo, atavuta attention ya mwamuzi, mwamuzi atachukua hatua zinazo.
Atageuka, ataona,
Lakini ukimpiga haya, refa hakuoni, assistant referee ameona, fourth official ameona, au sivyo? Kinachofuata Kadi nyekundu, timu inaenda kucheza pungufu, au sio?
Pungufu.
Ni vitu ambavyo wachezaji wanatakiwa waepuke sana. Kesho kutwa tuna mechi mbili kubwa, sawa, decisive match kwa timu zetu, Simba Raja Casablanca, Yanga
Ndio.
Yanga TP
TP
TP Mazembe.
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 Yeah.
Ni mechi ambazo kwa namna yoyote ile, kwa mujibu wa sheria za soka, hatutakiwi kuachia point hata moja
Saturday and Sunday.
Kabisa.
ikaondoka
Nyumbani.
kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Hazitakiwi kwa namna yoyote ile, lakini kwa mujibu wa sheria, sio tena kwa kwenda kwa kumkaba mtu unamkumbatia kama
Hapana.
Kama hivi unapiga sio unafanya nini?
anavyo, hapana. Sasa wachezaji wetu, naomba hii nipeleke salamu kwao kwamba wanatakiwa kujua kwamba game plan wale wapinzani ni kuhakikishie Raja watakuja na technique moja kubwa ya time wasting. Ni nature ya timu za kaskazini.
Kupoteza muda.
Yes. Tunakumbuka Azam versus Al Akhdar, kitu walichokuwa wanakifanya wale jamaa, kidogo anajitupa moja, mara unasikia
Karibia timu nzima. Wale walianguka timu nzima kasoro kocha tu pale kwenye benchi pale ndo hakudondoka, lakini wengine wote walidondoka.
ndo hakuanguka, wote walikuwa wanaanguka. Sasa hii tuchukue kwamba ni moja kati ya darasa ambayo hizo wachezaji wetu wanatakiwa kujua kwamba approach kwenye hii mechi, sawa, wale watu watakapokuwa wanajidondosha dondosha, au sio?
Kabisa.
Team iwe aggressive kumlazimisha mwamuzi, bana, hatutaki time wasting, hatutaki, yani from the first whistle, ile firimbi imeanza, bana, hatutaki, tunataka mpira uchezwe, kwa sababu wale watakuja na tekniki hiyo ya time wasting, ili mradi wakipata draw kwao ni ushindi mkubwa sana,
Yeah, anapoteza.
Ni sahihi kabisa.
au sivyo?
Mechi ya ugenini bwana kwao.
Wataforce kwao wapate point 9, wanayo point 1 ugenini, wanakwenda.
Wana 10 wanatoboa.
Na
Sisi tunaanza kurudi nyuma, au sio?
yeah.
Hapana, hatutaki kukubali hiyo. Mama ametoa changamoto kubwa, goli moja milioni
Milioni
Milioni 5.
5.
5.
Na hii ni hamasa ya kitaifa unajua eh?
Yeah, of course, of course.
Kwa hizi timu zetu hizi.
Mi kwa hilo kwanza, na kwanza kwa hilo napenda kumpongeza mama. Kweli nimeamini kauli mbiu yake na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi
Kazi iendelee.
kazi iendelee.
iendelee.
Kwa kweli mimi nilifurahi sana na niliona mama aliongea, yani ni kuwapa hamasa wachezaji wetu wa Tanzania wajitume ili waweze kupata matokeo.
Kabisa.
Ile milioni 5 kila mtu atatamani afunge ile goli.
Sio milioni 5, Steve, mbona unapunguza?
5 million.
Kila goli moja milioni 5. Kwa hiyo kuna magoli mengi sana kwa Mkapa weekend hii.
Ndio hiyo ninachokisema. Ndio maana nakwambiaje sasa, yes.
Mimi nitakana kalkuleta siku hiyo. Kwa mechi zote mbili hizi nitakuwa najumlisha tu.
Kaka mimi mdosi, mimi nitapiga hesabu kwa kichwa tu.
Hela nyingi sasa.
Kwa ile hamasa milioni 5 kila mchezaji na kila mchezaji kila goli, kila
Kila goli, kila goli,
Kila goli, sio kila mchezaji usitake
goli, kila goli.
Kila goli.
ku
Natengua kauli, kila goli. Kila mchezaji atakuwa na hamu ya kuweza kufunga.
Ndio.
Kwa sababu unaongelea mechi ya Jumamosi kati ya Simba na Raja Casablanca, sio mechi ya kubeza.
Ndio.
Ni mechi ngumu. Wale Waarabu wamecheza na Vipers ile ya Uganda kwao wamekula 5 Vipers.
Vipers.
Vipers wamepigwa 5-0.
Vipers.
Na Raja Casablanca sio timu ya kubeza, ni timu kubwa.
Aya bwana.
Kwa maana sisi tuna kauli mbiu, kwa Mkapa hatoki mtu. Mimi nampongeza sana Ahmed Ally, msemaji wa Simba. Hamasa ile jana nilipita wakati naenda kusimamia mechi Chamazi kati ya Azam na Mlandege, nilimuona kule Mbagala anahamasisha.
Kwa hiyo wewe ndio ulichukua nafasi yangu jana. Bwana, tugawane zile pointi 8. Mimi nilichomoa ile mechi kwa sababu ya kipenga.
Na mechi ya Jumapili pia usisahau.
Yes. Jumapili.
Yanga na TP Mazembe pia vile vile.
Yanga mimi naweza nikasema kwamba Simba ndo ana mechi ngumu sana.
Ala.
Yeah, kwa mtazamo wangu, bila kupepesa macho, Simba ana mechi ngumu.
Steve, naomba ukumbuke kwamba Yanga anacheza na bingwa mara 4 wa
I know.
Anasema mtazamo wake.
Sijakataa TP Mazembe,
yes.
Mtazamo wake kama mchambuzi wa masuala ya mechi za kimataifa.
mtazamo wangu kama mchambuzi, TP Mazembe ya akina Samatta sio TP Mazembe ya sasa hivi. TP Mazembe akina Mputu sio TP Mazembe ya sasa hivi. Unajua TP Mazembe pamoja na kusema ni professional ndio wanacheza na kwenye linki za kafa wako juu, lakini TP Mazembe ya sasa hivi na Yanga nayojua sasa hivi, Yanga inacheza, TP Mazembe nayo inacheza, lakini mechi ambayo naiona ni ngumu zaidi ni ya Simba na Raja Casablanca.
Ndio.
Ni ngumu zaidi.
Yes,
Aha.
Zote ngumu, lakini ya Simba anasema ndio ni ngumu zaidi.
ni ngumu zaidi.
Kwangu mimi sitaki kuchukua Double standard.
Mtazamo wangu.
Mimi kwangu mechi zote mbili ni mechi ambazo Simba na Yanga zina uwezo wa kuondoka na pointi 3. Kama Simba rekodi yao against teams za kaskazini imekuwa nzuri, Yanga rekodi yao against timu za ukanda huu imekuwa nzuri, mimi sioni mtu akiondoka na pointi. Kinachohitajika ni maandalizi thabiti na malengo.
Unanitisha, unaongea kwa kunong'ona mwenyewe, yaani kama unaleta uoga, lakini wakati mwingine ndio hivyo tena.
Mimi nataka nisimame, nasemaje?
Timu za nyumbani hizi lazima ujiachie kazi, unaogopa nini bana?
Mimi nataka nisimame kifua mbele siku ya Jumamosi na Jumapili kwa Mkapa
Ndio.
Toki mtu.
hatoki mtu.
Lakini wakati huo kazi tunazungumzia sheria ya 17 na mbinu ambazo wanatumia wapinzani.
Yes, time wasting.
Wiki iliyopita tumejaribu kuwaambia wachezaji wetu hasa katika mechi za kimataifa wahakikishe kabisa kwamba makosa ya kizembezembe hayana nafasi hata kidogo, na waone ule ujanja ambao unatumika na wachezaji wageni.
Hazina nafasi hata kidogo, hata kidogo.
Mchezaji mmoja mmoja unakuwa ni wajanja wajanja fulani hivi, wanakuchokoza makusudi ili upanic, mwamuzi anaona kama kilichotokea hapa.
Alafu pale anapokuwa ya
Huyu anakwenda Omari Omari anamkumbatia Charles, Charles amepanic, karusha ngumi, kaja yeye anapewa adhabu.
Hiyo ilisababisha mpaka kocha wa nani, mpaka kocha wa Dodoma Jiji kuonyesha kadi nyekundu.
Ndio.
Ilipeleka hiyo kwamba timu nzima, unajua baba akisha panic inapeleka mpaka watoto nao wana panic.
Timu nzima inachanganyikiwa.
Hapa kocha alikuja akaonyesha kadi ya manjano,
mwangalie.
Akaichukua kwanza.
akafanya kituko kocha, akamwonyesha
Wewe lete hapa. Akamwonyesha mchezaji.
assistant referee, matokeo yake anaonyesha yeye kadi nyekundu. Ina maana kocha hapa alihamaki, alipoteza
Subira ile.
subra. Yeah, alikosa subra. Matokeo yake team ilikuwa mapema tu, dakika 38 ya mchezo, wanakuja wanakumbana na hali kama hii. Kilichotokea kwa nani, kwa Ilanfya ndo kama hivyo, imeonekana kwamba kweli alipiga. Nadhani kabisa kwamba mamlaka husika itachukua hatua.
Ndio kamati ile itakaa itakuja kuangalia.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji wanachokoza watu makusudi.
Na hapo hapo Omari Katanga, mi naweza nikasema kocha naye hakuwa na ile kubehave.
Kaba ile wanaita ile.
Kubehave kwa sababu wewe unaongoza timu. Makosa ya mwamuzi ni ya kibinadamu. Wewe mwenyewe una mapungufu, na ndio maana tunasema hakuna aliyekamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Umeona kwamba refari kateleza, kuna sehemu mimi najua kwamba kuna baada ya dakika 90 kuna sehemu yako ya kwenda kulalamika. Lakini kitendo cha kufanya na yule na ukiangalia huyu hapa na huyu hapa alikuwa anafanya maamuzi yake na wajibu wake,
Alafu hii ilikuwa dakika ya 38 ya mchezo.
Ndio.
kwamba kwa sababu yeye hakujua kabisa. First official akamwambia kwamba bwana, kuna kinachoendelea hapa, kocha anatukana, huenda labda katukana au labda kuna mzozo alikuwa anaongelea, na ndio maana huyo baada ya kutoka pale akaja hapa kumpa kadi ya njano.
Au labda kuna maneno maneno ndio.
Steve, naomba nikurekebishe.
Yes.
Ujue kwamba hapa upo na mtaalam wa sheria za soka ambaye anaujua mpira ndani na nje ya uwanja.
Yes. Yes. Na nje. Ndio.
Hapakwepo na tendo la tusi alilotoa kocha. I
Kilitokea nini? Alifanya nini?
Yes.
can bet kwamba hapa hapakwepo kocha hapa hajatukana. You know why? Kama angetukana, assistant referee, fourth official, angemwambia referee wake kwamba bana, kocha ametukana, ingetoka kadi nyekundu moja kwa moja, lakini ilitoka yellow card kwa kitendo labda kocha alipinga maamuzi yaliyokuwa yanatolewa na mwamuzi,
Ya moja kwa moja.
Na akawa anamwambia bwana huyu, anamuonyesha mkono kabisa, huyu hapa amefanya 1 2 3.
ambayo inakuwa yes, yes, huyu hapa amefanya kitendo, lakini kitendo cha kuchukua kadi,
Sasa ndo hatujui alifanya nini.
kitendo,
Ndio maana nakwambiaje, distance ya yule referee kutoka kule katikati mpaka hapa, inawezekana kwamba alisikia kichwa ambacho alikuwa anakiongelea huyu.
hapana,
Ndio
Angalia distance ni mbali. Ameitwa na nani?
ameitwa na nani, unaona,
anamuita kuja kumwambia kitu
Kama yes.
anamwita fourth official, anamuonyesha bana, una yes.
Huyu amefanya vibaya.
Kwa hiyo alifanya kitendo cha utovu wa nidhamu
Ndio nilikuwa naongelea wa nidhamu. Yes.
ambao
inayo stahili kadi ya manjano.
Yes.
Aha, kwa hiyo kama angekuwa ametoa matusi mfano, ingekuwa ni nyekundu
Yes, angeonyesha red card
Moja kwa moja.
moja kwa moja.
moja kwa moja.
Na huyo naye kocha alikosea, wao unampinga mwamuzi na kumpokonya.
Ah.
Yaani Osman Kazi anaonyesha mikadi ya njano.
Alifanya kitendo cha shabiki.
Ehe.
Alichokifanya kocha, naomba tufahamu kitu kimoja.
Yes.
Tunaizungumzia Dodoma Jiji Football Club, team ambayo ina struggle kupata matokeo.
Naam.
Jukumu la kupata matokeo kwa Dodoma Jiji ipo mkononi mwa nani?
Kocha.
Makocha.
Kocha wa timu, au sivyo? Sasa kocha akiona kwamba yeye ameshaiandaa timu kwa ajili ya kuja kupata point either moja au tatu, alafu kuna maamuzi yanayotolewa na mwamuzi au kuna vitendo vinavyofanywa na wachezaji wa Mtibwa ambayo mwamuzi labda hachukui hatua stahiki, au sivyo? Na inasababisha wachezaji wake kukosa ile nafasi ya kupata point moja au point tatu, lazima na yeye atapanic. So in this situation kinachotakiwa ni referee kujaribu ku cool down ile
Na.
Yes.
situation.
Yeah.
Unasikia? Kwa hali ya mchezo jinsi ilivyokuwa na malalamiko yalivyokuwa mengi, ingekuwa mimi nafasi ya mwamuzi wa huu mchezo pale fourth official anaponieleza kwamba bwana kocha
Naam. Ndio. Huyu kafanya.
Kafanya hiki.
anafanya ABC, mimi namfuata Omar, please, naomba iongoze technical bench yako
Yes. Yeah.
Ndio.
vizuri.
Yes. Mkanye.
Referee, nenda kaongee nayo, usikimbilie kutoa yellow card, au sivyo?
Kadi.
Sasa
Ukifanya hivyo unamrudisha yule kocha kwenye mchezo, anajenga imani kwa mwamuzi kwamba mwamuzi kumbe ni msikivu na yupo kwa ajili ya kutenda. Lakini unapotoa kadi na yeye na samahani, naomba nimalize.
Moja kwa moja. Sasa hiyo kadi kazi manake ni kwamba ametoa
Imetolewa yellow card, au sio? Na mimi naongea wakati mfukoni kadi nazo bwana, na filimbi pia nayo, au sivyo?
ipo.
Unapotoa kadi nazidi kukutia jazba wewe ambaye tayari uko confused na matukio ambayo yanatokea ndani ya mchezo.
Nakuelewa. Lakini sasa amekuja na kadi moja kwa moja, inategemea na aliyoambiwa na msaidizi wake.
Sawa?
Inategemea na aliyoambiwa na msaidizi wake.
Samahani. Samahani. Alipokuwa anakuja hakuwa na kadi mkononi.
Yes. Yes. Anaiandaa.
Anafika ya kwa sababu
Baada ya
Yes.
alishaanza
kusikiza maneno.
Yes.
kumsikia msaidizi,
Kuanzia kule anamuonyesha hivi ya.
Maneno.
unasikia msaidizi wake ameshamsikia msaidizi wake anachokisema, au sivyo? Sawa, msaidizi akikwambia mchezo uko kwenye mkono wa nani? Wa referee. Mtulize yule kocha. Coach, please, tatizo nini? Sawa, msaidizi, msikilize msaidizi wako coach.
Lakini uko sahihi, uko sahihi.
Kaka, Msikilize msaidizi wako, alafu msikilize na kocha, alafu mwambie okay coach, naomba cool down, tutakuwa makini zaidi, tutachezesha. Sawa, because sisi tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha smoothness katika ile mechi.
Lakini hilo onyo la mdomo huwa linatolewa pengine kwenye kosa labda la kwanza.
Yeah.
Huwezi jua, labda alifanya hili kosa mara ya pili
Hii ndio ilikuwa tukio la kwanza kwenye
pengine. Na alichokuwa nakilalamikia huyu kocha, mimi nimekumbuka ni ile mpira uliogusa hapa ambao
Kifuani.
yes, yeah, sawa.
yeye alidemand wapewe penalty.
Ngoja, hii ilikuwa dakika ya ngapi ya mchezo?
Sasa 41.
41, 42 ya mchezo. Sawa.
Yes.
Tukio la penalty ilikuwa Dodoma Jiji penalty claim hii hapa.
Alikuwa ana
Ilikuwa dakika ya
35.
30 hiyo.
ilikuwa baada ya kama dakika 6. Kwa hiyo baada ya tukio hili, au sio?
Yes. Lile tukio.
Baada ya tukio hili ambayo yeye kocha ambaye hana replay pale alipo, ni incident ya chap, mpira umeenda du du umeshaondoka, anaona kama vile ule mpira ulimgonga mkononi, kwa sababu naomba ukumbuke, turudi sasa, tukio limetokea, goli la upande wa kaskazini, technical bench ya Dodoma Jiji ilikuwa upande wa kusini, au sio?
Mara moja. Mkononi.
Kwa hiyo kuna distance ndefu sana kutoka kwenye technical bench mpaka huku.
Kuja upande huo. Kabisa ya.
So wewe referee nenda pale, kwa sababu tayari aliona bana, hao jamaa wametunyima penalty ambayo In reality tumeona haikustahili kuwa penalty. Mwamuzi alikuwa sahihi. Nenda kamplease yule kocha. Kaonge naye, tunaona haya matukio yanatokea.
Kabisa.
Coach, kuna ABC, please cool down, sisi tuko kwa ajili ya kuchezesha mpira. Asingetoa yellow card, au sivyo? Hata red card ile isingetoka. Kwa sababu kocha alichokifanya baada ya kuchukua yellow card, kocha akachukua yellow card, anamwonyesha fourth official na ni hii.
Akapaniki zaidi, akamwonyesha red card.
Na hapo kidogo
Sawa bwana.
Tumalizie
kwa mara ya mwisho kwa Osman Kazi, nataka tu kwamba waonye.
Bana, leo Steve amepata kiwanja leo.
kwamba
Yes, kwa mara ya mwisho dakika sekunde tu, nataka awape somo makocha kwa kitendo kilichotokea kinafundisha nini makocha wengine. Jaziba kama hiyo, Osman Kazi, faida yao nini?
Faida yao ndio hiyo.
Tumetoa maelekezo kwamba incident hii kama inapotokea, kocha yeye ni kiongozi wa timu uwanjani, wanaocheza wajenge imani ya kuamini waamuzi
Faida yao ni kadi tu, hamna kitu kingine.
Maamuzi ya
katika maamuzi wanayoyatoa, because wale wako pale kwa ajili ya kusimamia sheria. Sawa, wachezaji wana panic, tension ya mechi na kuwepo na nini. Inapendeza kwamba wakawa wanatoa ushirikiano, au sio? Kwa sababu mechi ya mpira ni mechi kati ya timu tatu, haijawahi kuwa mechi kati ya timu mbili.
Ndio.
Steve, unaweza kuniambia hizo timu tatu ni zipi
Timu A
yes.
kwenye mechi moja? Kwa nini zinashindana timu tatu?
zinasemekana ziko timu tatu pale, mechi inapambana.
Mimi ninavyoamini, kama nitakosea utanikosoa. Ninavyoamini mechi tatu ni kwamba mechi ya kwanza ni timu ya kwanza, ya
Timu ya kwanza.
Ngoja malize.
pili timu ya tatu ni ile ya waamuzi.
Exactly.
Exactly.
Ni mechi inakuwa na timu tatu. Ushindani unakuwepo wa timu tatu. Ushindani wa timu ya tatu unatoka wapi? Katika kutekeleza sheria.
Majukumu.
Sheria zile 17.
Salamu alaikum.
Ni Osman Kazi, huyu ni mtaalamu wa sheria 17 za soka, na huyu ni Steven ambaye yeye ni mtaalamu na mchambuzi wa mechi za kimataifa za Jumamosi na Jumapili. Zikisha hizo uchambuzi wake unakufa kabisa. Mimi ni Omar Katanga.